Hakuna kitu ambacho nakuwa na kimisi kila wiki inapomalizika kuona kwamba ni lini tena nakutana na watu wangu, ni lini tena nazungumza na watu wangu, kwa sababu the big show in town inakuwa imeenda mapumziko kwa wiki nzima. So I'm so glad kuwa nawe ambao unanitazama hivi sasa kupitia ST Bongo, lakini pia watu wangu ambao niko nao kwa studio hapa. Piga shangwe la kutosha wewe, piga makofi mengi. Of course tumekuwa verified, of course tumepitishwa anga zote, of course pande zote. Wanasema hili ndo show la kipekee kubwa kabisa, sehemu ambapo yule ambaye yuko single anakutanishwa na mwenzake ambaye yuko single, alafu anatengeneza couple fulani hivi amazing, si ndio? Hii ndo Mr. Right na mimi naitwa Gara B. Hii stage inatakiwa ijazwe sasa, kwa sababu kuna podium 18 zipo wazi. Warembo wako single wanakuja hapa kupata baby. Hebu washangilieni warembo 18 wanavyoingia kwenye stage ya Hello Walete. Na hiyo nyumbani pen pia nikikwambia hello unaitikia Mr. Right, na kitu ambacho ulikuwa unakisubiri pia kimekwisha wadia, kwa sababu warembo 18 wapo kwenye podium zao na umeona jinsi ambavyo wamependeza. Mbali na kupendeza kwao, amini amini nakwambia wameumizwa na mapenzi, wako single, wako single kutokana na kwamba wana imani na stage ya Mr. Right, wako hapa kupata mwanza. Sasa nikujuze tu, Mr. Right wako watatu, wao wapo 18. Ni nani kati yao ambaye atabahatika kuondoka na baby ama wote watakosa baby? Mimi sielewi, lakini haya yote yanatokea hapa hapa kwenye stage ya Hello. MC Gara B, niko hapa na ninakwenda kumleta yule ambaye always anakuwa upande wangu hapa kunipatia joto hapa, na ambao nakopo mpaka time fulani hivi show Mr. Right inakwenda kufikia ukingoni. Ni nani huyu mwenye sauti ya mtetemo, toto fulani hivi, nyama fulani sio nyingi lakini unyama upo, sio unanielewa? Yeah, ududu mwingi sana. Piga makofi mengi kwa Ami Girl.
Bado sipati vibe jamani, eh? Kuingia kwa mwembe kote na kupendeza kote. Hello!
Mr. Right.
Nimepoa sijapoa?
Umepoa mwanangu.
Nimepoa sijapoa?
Umepoa, umepoa.
Nimepoa sijapoa? Nimepoa sijapoa?
Hivi wewe Ami Girl ungepewa hivyo tu, hivyo tu.
Mngejuta. Nawaambiaje mngejuta?
Hivyo tu hauna.
Na Mungu alijua. Yaani Mungu alijua viumbe wangu wangepata shida.
Yani wallahi. Basi sawa.
Hello. Yes, na ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za usiku unatupata kupitia channel namba 161 kwa wewe ambao unatazama kupitia antena, lakini 401 kwa wewe ambao unatazama kupitia dish. Lakini kama bado hujafika nyumbani, usijali, unaweza kufuatilia show yako popote pale ulipo kupitia simu yako ya mkononi. Cha kufanya, pakua tu application yako ya StarTimes On kupitia simu yako ya mkononi, alafu unaitazama show kibabe kabisa, au sio eh?
Kibabe kabisa.
Yes.
Ami Girl hatujakamilika.
Hatujakamilika.
Nani ambaye ana miss kwa stage?
Anamisi Daktari Mkali.
Daktari Mkali.
Daktari Mkali.
Piga makofi mengi kwa Daktari Mkali. Huyu bibi bwana ametoka Uturuki.
Ametoka wapi?
Alikuwa Uturuki.
Nimemwambia hivi. Nimemwambia hivi. Kwa mara ya kwanza toka Mr. Right imeanza. Ukitoa ye ndo leo namuona yuko kiheshima. Daktari.
Mimi nina heshima siku zote.
Amegundua nini?
Lakini
Upingue kauli? Unaona upingue kauli?
Umegundua nini? Mbona leo umejifunika funika sana?
Umegundua nini?
hapana.
Mbona umejifunika funika kuzoea hivi? Au kuna vitu vya Uturuki havijakaa vizuri? Max, unajua mwanangu kuna vitu labda vya Uturuki havijakaa vizuri.
Alafu nilikuwa nataka nimchunguze Lulu, na nitakuchunguza vizuri Uturuki kwa kuna nini huko.
Lulu.
Nitakuangalia. Sio hapo, unafikiri mimi na sekta yangu. Mimi nataka niangalie sekta yangu ya hapa.
Wapi?
Maeneo fulani.
Oh my God. Anyway, jamani.
Anyways.
Kwani amekwambia wewe acha?
Uturuki nimekuja na habari nyingi. Lakini nilipokuwa Uturuki nilipata muda mwingi sana wa kufikiria vitu. Nikafikiria hata kwenye vitabu vya dini hili jambo lipo. Wanasema mwanaume mpende sana mwanamke, mwanamke amheshimu mwanaume.
Asimpende.
Sasa kwa nini sisi tuwaheshimu? Kwa nini sisi ndo tusiwapende, tuwaheshimu? Nataka kujua Gara B kutoka kwako.
Hilo nao neno.
Mungu alivyotoa hiyo kazi au hayo majukumu, mwanaume kupenda, mwanamke kuheshimu, alikuwa anajua kabisa kwamba kwa mwanamke kupenda itakuwa ni kazi rahisi sana, lakini kwa mwanamke kuheshimu alijua kabisa kwamba itakuwa ni kipengele.
Wanawake wengi hawana heshima.
Ona.
Wanawake wengi hawana heshima, lakini kwenda kupenda ni yani sio issue. Lakini vivyo hivyo kwa mwanaume, mwanaume kupenda ni Kipengele. Ndio maana akampa hiyo task kwamba nenda kapende. Hayo ni maagizo. Umeona eh? Kwa maana hiyo is a win-win situation.
Kwa hawatupendi bana.
Watudanganya.
Hawatudanganya.
Wanawake kupenda ni rahisi, lakini mwanaume kupenda ni issue.
Ni ngumu.
Yes.
Na akipenda?
Eh?
Na akipenda?
Na akipenda amependa, of course, yeah. Labda apige tukio na vitu vingine kama hivyo.
Mwanaume akipenda.
Kwa uwaga mnaoa wanawake mnakuwa mmewapenda au inakuwa ni nini?
Na pia hapo hapo nasikia kwamba sasa hivi wanaume wote, samahani, sio wote, lakini tunaoishi nao wote ni ng'ombe. Ila unaamua unatafuta ng'ombe wako tu mmoja, awe ni wa maziwa, umkamue, au unaamua kutafuta ng'ombe wako wa kubeba mizigo.
Ng'ombe mwingine anakuangalia hapo pembeni yako.
Unajua ile wale ng'ombe wa India wale.
Ng'ombe anakuangalia, ng'ombe haongei. Ng'ombe angeanza kufanya moo.
Kakae pale, kakae pale.
Mo!
Kakae pale, kakae pale. Toka hapo.
Yaani ni kama namuona Mrs. Gara B alivyoamua kuchukua ng'ombe yake, anaishi nayo vizuri sana.
Sasa anakuwa ni Mrs.
Hey.
Gara B au Mrs. Ng'ombe?
Mrs. Ngo.
Sasa kama Mrs. Ng'ombe yeye atakuwa nani?
Yeye sio ng'ombe, yeye mwanamke.
Sasa ng'ombe anamuoa mwanamke? Eh?
Sio kama kujitafutia ng'ombe yake aichunge.
Pumbavu. Mpigeni makofi kidogo ile dada. Mpigeni makofi Luliva. Yes. She's back all the way from Turkey na nimepokea zawadi zangu. Nashukuru sana, asante sana.
Kumbe ameleta zawadi. Sisi wengine
Sio wewe ndugu yangu.
Niliuliza.
sisi ni mbwa.
Yeah, aliuliza.
Jamani, niliuliza.
Nilikuagiza nini pale? Nilikuagiza nini?
Ladies.
Hello.
Hello. Nilisema kabisa kabla sijaondoka, nilifanya hata na kikao.
Ala.
Haukuwepo kwenye kikao.
Kwenye group lile mimi niliandika nini, ulete nini?
Anayetaka zawadi.
Nikajibu nini mimi?
Ipo.
Iko wapi?
Wallahi nakwambia.
Iko wapi?
Tafuta baada ya show. Tafuta baada ya show.
Halima nayo.
Atakuwa na mimi nilipokea zawadi zangu.
Muulize Halima.
Huyo Halima toka nimefika hapa angekuwa ashanikabidhi kama angekuwa naye.
Labda kasahau kubeba. Wallahi.
Mimi nitafanya ukaguzi baadaye.
Asante kwa zawadi basi.
Sasa hivi nitaangalia kuna kovu au hamna.
Ami. Hatujakamilika. Lakini kama tujamleta yule ambaye anakwenda kukamilisha.
Bado. Kumbe bado hujakamilika?
Hatujakamilika, lile kochi lile linakaa nani? Haona kama mimi.
Kweli? Okay.
Kuna mtu anatakiwa aje akae pale.
Nilikuwa nataka mimi nikae mimi.
Nataka nizungumze na wale, wewe tulia, utasimama hapa na mimi. Shwain. Jackie. Jacqueline.
Abe.
Halua.
Jackie ana nimepata simu kutoka Kenya.
Haina makombo halua.
Wanakutafuta wapate namba yako. Wa jamaa fulani hivi, ikiwezekana wajue jinsi gani unavuka boda, kwa sababu wewe ni moja kati ya wanawake ambao ni adimu sana. Kile kitu ambacho umekizungumza ni kwamba wana wish hii elimu wangekuwa nayo wanawake wote.
Kuwapata.
Sasa mimi swali langu, je, ulimaanisha ama uliongea tu? Unaweza kurudia ule msemo? Ulisemaje? Unaweza kurudia kwanza ule msemo? Haina?
Yeah.
Inasemaje?
Ni halua haina makombo.
Yes, halua haina makombo. Ulimaanisha ama ni mihemko tu ulituzungumza vile?
Nilimaanisha.
Ulimaanisha?
Yeah.
Mbele ya kuvuka boda mchezo usikwambia hajamaanisha.
Yaani Gara B, kauli ya Jackie, unajua hata shule tulifundishwa kufanya vitu kwa vitendo.
Yaani wewe ushamwambia anataka avuke boda, unataka tena ya kumaanisha?
Ilinibidi nipitie mahali wanauza halua. Nikanunua halua. Nikaiangalia, nikiitoa kwenye kibakuli inabaki, haisai baki.
Kwa
We.
Haina makombo halua.
Halua haina?
Hai, jamani huyu mtoto huyu umejuaje wewe?
Mimi natoka Tanga, kwa hiyo lazima nijue.
We, somo yako nani?
wewe Watanga mwenyewe haijui.
Wengine wanaulizana sanamu lake lijengewe wapi? Sanamu la Jackie. Unajisikiaje comment kama hizo?
Salamu ya Jackie mimi nadhani, subiri kwanza. Salamu ya Jackie ingeenda kujengewa Buza.
Kwa nini?
Buza.
Kwa nini buza?
Nimependa tu location.
We.
Ingeenda kujengewa Buza kule. Buza wakijifunza hiyo halwa ina makombo. Shughuli imeisha.
Jamani ile sirienda, si ndio? Mpigeni makofi basi Jackie, mpigeni makofi. Well, so Ami, ulishawahi kusifiwa wewe ukahisi kweli umesifiwa?
Ukasifiwa?
Ulishawahi kusifiwa?
Kuna muda nishasifiwa mpaka naona kabisa wananitengeneza huyu kuna kitu anataka.
Kwa
Ushaikuwa unasifiwa mpaka unaambia bro kama unataka kunitongoza nitongoze tu malizane. Sio unanisifia mpaka vitu vingine hey, unaona kabisa mbona yuko too much. Unaambia bro, wewe kama unataka kunitongoza nitongoze tumalizane. Hey, hakusifia mpaka unaona jamani mbona hizi sifa sio zangu.
Okay. Lulu, ushawahi kusifiwa?
Hapana.
Hajawahi.
Haujawahi kusifiwa?
Yaani nasifiwa tu kawaida, sijai kusifiwa mpaka nikasema kwamba sasa huyu.
Mpaka ukasema hii imeenda.
Na kwambia hujakutana na mtu anakusifia mpaka unamwambia bro tungemalizana.
Sasa mimi nimeshawahi kusifiwa bwana.
Ala.
Yaani nimesifiwa, afu ilikuwa ni simu tu. Halafu baada ya pale nikajikuta mwenyewe naingia natafuta muamala nifanye transaction. Baada tu ya kusifiwa.
We.
Yes, wala hakuniomba.
Na hakukuomba.
Yes. Yaani nikajikuta tu bwana, hey, hii man, yaani kwenye simu tu. Bwana I gotta be nini? 1 2 3.
Ukasifiwa.
Nikasifiwa.
Ukajazwa.
Ni ase.
Ukatengenezwa.
Sasa sielewi kama alinijaza, lakini mimi kwangu mimi niliona ile ni ya kipekee sana.
Na ukajaa. We.
Sasa kwa namna ya kipekee kabisa.
Subiri kwanza. Kwanza kitu gani kikakushawishi mpaka uweze kufanya muamala wakati yeye amekusifia tu?
Amenisifia. Kwanza wakati ananisifia nilikuwa napata burudani. Kwa sababu nilikuwa nacheka tu. Kwanza ameniona ameniongezea siku, umeona eh? Lakini pia ni kwamba alivyonisifia nikaona kabisa kwamba mbona kama anakuja hivi, lakini wakati mwingine unaona kama hujafika, lakini unaona ni kama anakupa motivation.
Kwa hiyo mtu unaonesha kabisa anapenda hela. Kwa hiyo alipokusifia na ukamwomba hela.
Hapana. Mimi niliona kabisa kwamba hii inatakiwa iende.
Shukrani yako ukaona tu ni pesa.
Yes, mbona shukrani kwa sababu aliniongezea siku.
Okay.
Sasa sikiliza.